Hivi tuna saa 6 na dakika 58. Kwa hiyo inatakiwa tuvumilie. Nitaomba mzee wa section apate kuomba Mungu. Karibu kwa maombi.
Mungu aliye juu ya yote, asante kwa wakati na saa kama hii. Mungu mweza yote, tunakukabidhi mikononi mwako kijana huyu ambaye hajui lolote, umsaidie uwe pamoja naye mwanzo mpaka mwisho. Asante kwa kuwa baraka nyingi kutoka kwako zitakuzunguka na kuzunguka siku zote, kupitia jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaomba tusome katika somo letu la leo, tusome Isaya sura 44 na mstari wa pili. Tutaanza na msomaji wa Kibembe, baadaye wa Kiswahili nitasoma. Isaya 44 na mstari wa pili.
Tunasoma katika jina la Yesu. Ine imwene ombe wa ubumbile uuma ubutilwe ine iwa ulo watelecha to olo mona boba uli wane mambi bane batu banasobochile bana unda ina itelela make mbwase bwa aminwa na okecha bunjiki uitete lya mama ina itelela bwane bubasha ubobe bana na lwane loelo omobe malongo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nasoma katika lugha ya Kiswahili. Mimi Mwenyezi Mungu muumba wako, niliyekufanya tangu tumboni mwa mama yako, nimekuja kukusaidia wewe. Mimi Mwenyezi Mungu nasema usiogope, ewe taifa la Yakobo mtumishi wangu. Naam, usiogope ewe Yeshuruni mteule wangu. Nitaimwagilia maji nchi iliyokauka na kutirisha mto katika nchi. Kama nitawamiminia roho yangu wazao wako, nitawamwagia watoto wako baraka yangu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutajifunza wewe si bahati mbaya. Wewe uliopo hapa duniani au kuzaliwa kwako si kwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Katika neno hilo tutaona mambo mawili tu. Tutaona mambo mawili. Mungu ni muumba wetu, itakuwa ni A na B. Kabla hatujazaliwa tulikuwa katika uangalizi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kabla ya yote, naomba ufahamu kwamba wewe kuwepo duniani si bahati mbaya. Wewe kuwepo duniani si bahati mbaya. Au kuzaliwa kwako hakukutokana na makosa wala bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na maisha yako si matokeo tu ya asili. La. Wazazi wako wanaweza kuwa hawakupanga kukuzaa, lakini Mungu alipanga, hajashangazwa hata kidogo na wewe ulipozaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili wewe uonekane, ni Mungu ndiye aliyepanga. Hata kwamba wazazi wako hawakupanga, lakini Mungu alipanga kwamba uzaliwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiangalia katika neno letu la kwanza, Mungu ni muumba wetu. Hapo zamani kabla hatuja Hujatungwa mimba na wazazi wako, kabla hujatungwa mimba na wazazi wako, wewe ulioko hapa ulitungwa katika mawazo ya Mungu. Sema amen. Amen. Ulitungwa katika mawazo ya Mungu. Sio jambo mbaya. Labda unaweza kufikiri labda nimezaliwa jinsi nilivyo hapa, mimi ni mlemavu, nimezaliwa nina jicho moja. Ni Mungu alipanga uzaliwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Si kwa bahati mbaya. Mungu ana kusudi. Mungu ana kusudi. Na ufahamu kwamba leo kama uko hai ni kwa sababu Mungu alipanga uzaliwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama unapumua leo, kama unatembea, kama unafanya kila shughuli unayoitenda hapa duniani, kama una vipesa vingi au kama wewe ni maskini, ni Mungu aliamua. Ni Mungu alipanga uzaliwe. Ana makusudi yake. Haukuzaliwa bure. Ukiangalia Biblia, Bwana atatimiza kusudi lake. Ndio Biblia inasema. Sikia sauti kama sio nzuri, uregelee vizuri. Bwana atatimiza kusudi lake kwangu. Kwa sababu ya wewe kuzaliwa, kwa sababu ya wewe kuwepo mahali hapa, ni kwa sababu Mungu atimize kusudi lake kwako. Sema amen. Amen. Haukuzaliwa bure, ni kwa sababu kutimiza kusudi lake. Ana makusudi ya wewe kuzaliwa. Ni lazima utimize kusudi lake. Kwa hiyo Mungu alitoa maagizo ya kila kipengele cha mwili wako. Kwa kusudi kabisa alichagua ili uzaliwe. Kabla haujazaliwa alichagua taifa lako kwamba wewe utakuwa Mbembe Mwafrika, utakuwa mweusi. Lakini wengine bado wanajidharau kuona yeye ni mweusi, inawezekana sio mrembo sana kama wengine, labda wengine wameumbwa kama sura yangu hivi, alafu anamlaumu Mungu kumbe mimi sijaumbwa vizuri. Ndugu yangu, hapo utakuwa umefanya makosa makubwa, kwa sababu Mungu ili akuweke ngozi nyeusi au sura ulionayo au taifa ulionayo au kabila ulionayo, ni Mungu aliamua uzaliwe katika hilo taifa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Alitengeneza umbile lako kama alivyopenda. Ni yeye ndio alitengeneza umbile lako. Mungu alitengeneza umbile lako kama alivyopenda. Kama utakuwa mfupi sana kama tulivyo, ni Mungu alipanga. Kama utakuwa mrefu sana, ni Mungu alipanga. Kwa hiyo usijilaumu, kwa sababu Mungu alipanga kwamba ndivyo utakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Biblia inasema unanijua ndani na nje. Unanijua kila mfupa katika mwili wangu. Unajua jinsi nilivyotengenezwa kidogo kidogo. Mungu anajua ulivyotengenezwa, anajua ulivyotengenezwa kidogo kidogo. Nilivyotokana na vitu visivyokuwepo nikawa mtu halisi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo Mungu ndiye anayejua wewe ukoje, kwa sababu yeye ndiye aliyekuumba. Anajua udhaifu wako, anajua kila ulivyo, kwa sababu yeye ndiye aliyekuumba. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nia ya Mungu kutuumba ilikuwa ni upendo wake. Nia ya Mungu kutuumba ilikuwa ni upendo wake. Biblia inasema hapo zamani, kabla Mungu hajaweka misingi ya ulimwengu, alitujua na kutuweka kuwa washiriki wakuu wa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Alitujua Na kutuweka kuwa washiriki wakuu wa pendo lake. Kwa hiyo Mungu alikuwa anafikiri hata kabla hajaumba, alikuwa anafikiri kabla hajaumba ulimwengu. Alikufikiri kabla hajaumba ulimwengu. Ni kwa mfano mtu anataka kufanya mradi fulani, lazima aandae project kabla ya kitu halisi, ni lazima aandae project. Kwa hiyo Mungu alikufikiri, alifanya project ya kukuumba. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hajaumba ulimwengu. Bila shaka ndiyo maana aliumba ulimwengu. Mungu alibuni mazingira ya sayari hii dunia yafae kwa sisi kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliumba huu ulimwengu yafae kwa sisi kufanya nini? Kuishi. Ni project ambayo aliandaa kwamba nitaumba ulimwengu ili mwanadamu apate kuishi katika dunia. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wanadamu ndiyo kitofu cha mwelekeo wa upendo wake na thamani kuliko viumbe vyake vyote. Yaani katika viumbe vyote vilivyotengenezwa na thamani kubwa ni wewe ulioko hapa, ni wewe mwanadamu. Alikuumba kwa thamani kubwa. Alikuumba kwa thamani kubwa. Biblia inasema Mungu aliamua kutupa uzima kwa njia ya neno la kweli ili tuwe wa muhimu sana kuliko vitu vyote alivyoviumba. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuliumbwa kwa thamani kubwa. Mungu vingine alisema kwa neno tu, lakini sisi aligusa kwa mikono yake. Bwana Yesu asifiwe. Tuko shere sana, mwanadamu iko très shere mbele za Mungu, anaheshima sana mbele za Mungu. Hivi ndivyo Mungu anavyokupenda, anavyonipenda mimi na kukuthamini na kukuthamini. Mungu habahatishi. Mungu habahatishi. Alipanga kwa usahihi, kwa usahihi mkubwa. Kadri wanasayansi wanavyojifunza kuhusu ulimwengu, ndivyo tunatambua jinsi vilivyotengenezwa kwa namna ya pekee utufae kuishi. Ukawekewa utaratibu. Mungu aliweka utaratibu na mipango halisi ambayo umwezesha binadamu kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Alitupangia taratibu namna gani tutaishi ulimwenguni, kwa sababu sisi tuko katika mradi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulimwengu, tusome kwamba ulimwengu umebuniwa kwa ujumla ukiwa na lengo na kusudi kuu la kuhifadhi uhai na binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Huu ulimwengu haukuumbwa bure, uliumbwa kwa sababu wewe mwanadamu uwepo duniani. Tunaingia pointi yetu ya pili. B. Kabla hatujazaliwa tulikuwa katika uangalizi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.